Kwa majina naitwa Jacob Elisha Godana, ni mwenyekiti wa usalama Marsabit County. Ningependa kuchukua fursa hii kuwaeleza ya kwamba safari yetu ya usalama tulianza kule Nairobi tarehe 4 mwezi wa 12 tukiwa na wazee 8 kutoka jamii ya Borana, kutoka jamii ya Gabra, Rendille na Burji. Kama kiongozi yao, kama mwenyekiti, tarehe 8 niliweza kuwatafuta viongozi wote, all elected leaders. Niliwapata governor, senator, wajumbe. Tarehe 8 tukakubaliana tuanze hii safari pamoja kule Nairobi, Subiaco Training Center. Baada ya kukubaliana hiyo, hao viongozi walisema hawa peke yao hawataweza kuendeleza hii safari ya salama, niweze kutafuta waziri wa fedha ambayo alikuwa gavana wa Marsabit Bwana Ukur Yatani. Tuliweza kumtafuta tukapata yeye tarehe 9 Disemba 2021. Tukakubaliana na yeye na wazee wenzangu wa kutafuta usalama, akakubali kuingia kwa msafara ya viongozi ambayo wako kwa uongozini saizi Marsabit County. Tarehe 13 tukikuwa tunaendelea na hii mpango zetu ya kuendeleza amani, tarehe 13 Disemba mbuzi 1000 iliibiwa kule Gofjoba, kijana mmoja akauliwa na watu watatu wakajeruhiwa. Ningependa kukashifu kitendo ya tarehe 13. Tarehe 14 Disemba mwaka huu tulikutana na gavana, seneta wetu Hargura, wabunge kutoka Laisamis, Moyale, Saku na North Horr, Serena 1 na waziri. Tukakubaliana mambo mawili, tufanye ceasefire, tukwende Marsabit, tuende tukae na wazee ya jamii ya Gabra na wazee ya Borana ili tumalize hii changamoto ambayo tuko nayo. Baada ya hiyo sisi kukutana mara ya pili tena katika Serena, tulikubaliana tuende Marsabit. Kufika tarehe 18 asubuhi saa 11:30, Dogogicha, eneo bunge ya Saku, Kubikalo, watu walikuja wakavamia mali, wakapora mali, wakaua watu 12. Ningependa kukashifu kitendo na ningependa kulaani jambo yalitendeka siku hiyo tarehe 18, na mimi ningependa kwa niaba ya wazee wenzangu, wazee wa Borana ambayo tuko nayo, wazee wa Gabra, ningependa kulaani kitendo ilifanyika siku ya tarehe 18 na tukapoteza watu 12 bila sababu, na mifugo ambayo ziliibiwa mingi, na mifugo zaidi ya 12 walikufa katika hiyo vita.